Ni msemaji wa Harmonize, tuambie nafasi ambayo Konde yuko nayo, ngoma zake zinaendelea kupigwa international, unapokeaje?
Kwanza tuombe radhi Tanzania kwa nyimbo yetu ambayo kidogo imeonekana iko nje ya maudhui, lakini kwa kushirikiana na shirika la BASATA Tanzania, shirika la music BASATA ambayo linalea wasanii, tumeweza kuomba excuse kwa kile ambacho kimetokea, lakini kikubwa zaidi wakae wakifahamu, wakimwangalia Harmonize yule ambaye ametoka kutoka kule alipotoka mtaa wa saba, na huyu ambaye alikuwa anafikiria kwamba ataishia Kibamba au ataishia maili moja. This time Harmonize amekuwa ni mkubwa, nyimbo zake zinapigwa. Juzi nyimbo ya Umeloa Umeloa imepigwa ndani ya Qatar, kombe la dunia, the best.
Kwa mara ya kwanza kabisa kile kitu kinatokea, niambie unamuona kwenye nafasi gani sasa hivi?
Yes. Yuko level ile ile Harmonize, ana mpinzani, yuko vizuri, anafanya mziki, ana maneno.
Kwa mbali kuna tetesi kwamba huenda shemeji yetu hayuko pamoja naye.
Nisikize mimi ile kiki tu bwana, kupeleka wimbo bwana. Sawa, wimbo unaitwa Nitamzoea. Amna, Kajala hawezi kumwacha Harmonize. Ile kwa nifollow umewafollow na sio ufanye kama unfollow mwenzie, kama unfollow mwenzie. Zile ni attention za kutengeneza wewe tu ambaye unamaliza bando lako bila ule vitafunio vizuri, unakula vitafunio vitano, vitano wengine unaenda kuweka bando ili mradi uende kuangalia maisha ya watu. Ile ni kiki. Wewe uoni vitu hata uoni akili. Sasa leo saizi Harmonize amecomment, amekwambia nini? Amecomment pale akaandika kama nawaona vile wazazi wakiwa meza mbele. Alafu kiangalisha tu Kajala ni mjamzito, unajua kwa kitu.
Jambo limemalizika kwa mara ya kwanza, tukio kama hili linafanyika Ruvuma. Binafsi umekuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki, tuambie umelionaje?
Jambo by the way, mimi huu ni mkoa kwangu kufanya event hii, mkoa wa 28. Sawa? Ukiachana hizo wilaya, jana nilikuwa Zimbabwe nimepokea tuzo yangu. Last week nilikuwa Kibondo, Kigoma. Nikawaambia vibe la wanawake wa Kigoma waliona Kibondo. Lakini niongee kitu kweli, wanawake wa Ruvuma wana mwemko. Wako tayari kwa mabadiliko. Lakini kitu ambacho pia nimekiona, wakiacha umimi na uselfish wataweza kufika, kwa sababu kwa waliofika ninahisi ni nusu ya wanawake wa Ruvuma. Kwa hiyo wakiweka usawa wa kusema kwamba sisi ni wote ni level moja, watafanya kitu kikubwa sana ambacho kitashangaza watu wengi.
Ukilinganisha na maeneo mengine ambayo umepita, umeona Ruvuma ikoje?
Narudia tena, wakiacha umimi, wanawake wa Ruvuma wanaongea sana, wana maneno ya kujirudia rudia kama vile mwalimu wa hisabati. Wakiacha iko wakabaki kwenye level moja kusema kwamba sisi ni wanawake ambao tunapambana, watafika sehemu kubwa sana sana, kwa sababu tu vibe unavyoliona. Alafu by the way, nilichokifurahi zaidi nilikuwa najua Ruvuma ni ushamba, ni washamba shamba, lakini watu wana vibe, wamependeza, wameshona vitenge vimependeza. Kikweli nimependa.
Kuna tuzo mbalimbali ambazo zimetolewa. Vibe lile wakati wa tuzo kwa kiasi gani limekugusa?
Limenigusa kwanza, imenigusa mimi napenda the best tuzo ya the best upcoming master of ceremony ya MC ambaye anakuja. Amepata dada yangu nzuri, nimefurahia. Nimefurahia pia tuzo ya the best artist makeup. Nimefurahia, anakuja vizuri, unaona vizuri, unaonekana kwamba jinsi gani wanawake wakitaka kutengeneza nyuso zao, kumbe waendi mbali. Ndani ya mkoa wa Ruvuma kuna mtu ambaye anawakilisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu, nimeona wakiongeza juhudi next year wafanye kitu kikubwa zaidi ya hichi.
Kwa MC ambaye ni upcoming, wewe ni MC mkubwa sana Tanzania, unamwambia neno gani?
Kikubwa zaidi, ma MC wengi wana matatizo ya R na L. Karibu karibu. Sawa, wakiacha hizo usalama wataishi vizuri. Unaona vizuri, wapunguze, wajue kuongoza, kujua R na L. Na zinatofautisha. Hata sisi watu wa journalism tunajua kwamba ukiwa na R na L inasumbua sana. Unaona vizuri, mtu mwingine anaweza kuona wewe si mtu mzuri ukiwa una present kitu, kumbe ni mbora kwa sababu tu una matatizo ya R na L. Wazingatie, lakini pia wawe na ubunifu. MC lazima uwe na ubunifu. Hatutaki tukio linajirudia, tukio liwe le new tukio. Kwa hiyo ni hicho.